Wananchi wa Taveta, hamjamboni? Asanti sana. Kwa majina naitwa Mpuru Aburi. Mpuru Aburi ametoka kule upande wa Meru, mahali tunapata miraa mingi sana. Yangu ni kidogo sana, ni kusema kwamba asante naibu wa rais kwa ile kazi ambaye mnafanyia Wakenya. Asante kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa sababu hawa ni wale watu walikuwa wamesahaulika na wasaizi ameanza kuwainua. Hebu mpigeni makofi. Ya kwamba hii ni serikali tamu. Hii ni serikali tamu, haina ukabila wowote. Wale wapigia kura na wale kupiga kura wote wanaunganisha, wanakuwa kitu kimoja. Ya kwamba hapa mlipigia Azimio kura, hamkumpigia William Ruto. Lakini William Ruto ndio mtu wa kwanza kuleta title deed kwa hao watu, kuinua hao watu, kwa sababu hao watu wametaabika vya kutosha wakiwa chini ya mkanda wa Mwafrika ngozi nyeusi, na wakati huu wameanza kuinuka. Hebu mpigeni makofi. Ndivyo mimi nasema kwamba wewe mzee, wewe ambaye umepata title deed siku ya leo, usiende kutafuta ndogo ndogo, usikue loan, hapana, kaa na mama. Kweli ama urongo? Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, nasema kwamba hii ni serikali nzuri. Sio ile serikali ya kusema kwamba kama ni wengine wangekuwa hapa, isipokuwa Kithure Kindiki angekuwa sema kwamba nyinyi watu wa Taita hamna share yoyote kwa serikali. Nyinyi watu wa Taita hamkupiga kura. Hii serikali hii, kama ulipiga kura na kama hukupiga kura, lazima ufaidike kwa hii serikali. Na ndipo unasema kwamba ile kazi William Ruto anaendelea kufanyia Wakenya, wala naimba kule nje nga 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 nga. Mwaka 2020, 2022 walimba nga nga nga, walikuwa na bunduki na kirauni, na Ruto alikuwa Mansolo akawasinda. Wasaizi ako na uwezo. Wasaizi ako na uwezo wa kuwa na hii kiti mwaka 2027. Ndio tusema kwamba mwaka wa 2027 atakayekuwa rais wa nchi yetu ya Kenya ni William Samoei. Hebu weka mkono, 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 weka mkono. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukirudi mueleze ya kwamba watu wa Taita wamekubali. Na sisi wa Meru tumekubali na tulikubali kitambo. Na sisi wa Meru tunasema kwamba mtu anasema kwamba Watharaka ni wandogo. Watharaka si wandogo, ni karibu milioni 1, kwa sababu Tharaka ni kama vile Wakikuyu, nasikia kwamba kuna Mkikuyu wa Murang'a, kuna Mkikuyu wa Kikuyu wa Nyeri, kuna mwingine wa Kirinyaga. Katika Meru community kuna Wameru wa Tharaka, kuna Wameru wa Tigania, kuna Wameru wa Embu na kuna Wameru wa Igembe, na tunakula 1 million tuko na Watharaka. Na hizo zote ni za William Samoei. Kwa sababu ya safari ndefu, huyu mwanaume huyu, hii ni simba, tuko naye katika mbunge. Hii ni simba hii. Hii ni simba, ukimpatia mtu aingie naye kwa nyumba atasaliza mapacha, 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 mapasa. Na yule mama ambaye ni kiongozi, yule mama ni kiongozi mwaka 2020, 2017. Huyu mama ndio mwenye mtu wa kwanza akiwa chief agent wangu kunisaidia kwenda East Africa Community. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, nasema naibu wa rais, Mungu aendelee kukubariki na kukuinua naibu wa rais, kwa sababu siasa yako haina ukabila wowote. Siasa yako ni ya kuunganisha Wakenya. Wewe ni Mturkana, wewe ni Masai, wewe ni Mtaita, wewe ni Kikuyu, wanakuwa pamoja. Hebu mpigieni makofi. Na nikimalizia sawa ya masaa, naibu wa rais, na asante kwa kunileta hapa siku ya leo, nitalala mzuri. Na nikimalizia kwa sababu ya haraka, kuna kawimbo wa Kimeru, si ndio? Na wakati wa kura ya Ruto, sababu ya koso ya sababu ya kupiga kura, huyu nitampatia container mbili ya miraa, watu wakule mpaka asubuhi wakipiga kura. Haki ya Mungu, sikwambii uongo. Na kwa sababu ya haraka, na naibu wa rais aende mahali pengine. Kuna kawimbo ya Kimeru, tuimbe. Tuimbe kawimbo ya Kimeru. Kanasemaga moto wa Ruto moto umewaka. Si ndio? Setani anainama, anainuka, akaangalia, akaona Ruto, akatoroka huyo. Si mnajua ile setani? Si mnajua ile setani ile tusema? Weka setani kwa kichwa sababu mnajua setani ni nani. Piga makofi. Moto wa Ruto moto. Moto wa Kithure moto. Moto wa Taita moto. Moto wa Wameru moto. Gachagua anainama, anainuka, akaangalia, Akaona Ruto akatoroka huyo.
Si niliwaambia huyu rafiki yangu ni machachari huyu. Eti tuendelee ama tusiendelee? Nataka tuende mlimani. Mko tayari kusikia kutoka kwa mbunge wa Mwatate? Karibu sana ndugu yangu Canon Peter Shake, usalimie watu wa Taveta.